Hata unapata ukiishi wako na kitu watu wako niokoleko, anaanza kusema mbona huyo jana hakuwa na kitu, kama singempea alikuwa analala njaa.
Kama siye mimi niliyempea, ndio umenisaidia, lakini unapoanza kusema hayo maneno, manake msukumo wa wewe kunisaidia hauko upendo wa Mungu. Kama ni msukumo upendo wa Mungu, hakuna namna utaanza kujifuna mbele ya wengine kama si mimi. Haleluya. Hautajifuna hivyo. So ule kuwa na bidii ni kudhihirisha kutumikia wengine. Andika kwamba ule kuwa na bidii, anaposema kwa bidii. So ule kuwa na bidii, ule kuwa na bidii ni kudhihirisha kutumikia wengine. Hapo kwa mstari hapo kwa penye tulisoma mstari anasema kwa bidii. Alafu namba 12 anasema kwa tumaini mukifurahi katika dhiki, mukisubiri katika kusali, mukidumu. So namba 12, kuendelea katika kuomba. So tunafaa tufanyeje? Tunaendelea katika kuomba. Tunaendelea katika kuomba. Manake hatuachi kuomba juu ya ndugu kwa ndugu. Haleluya. Anasema hivi namba 12, kwa tumaini mukifurahi katika dhiki, mukisubiri. Alafu anasema katika kusali. So tunasali, tunadumu katika kuomba, kuombea ndugu kwa ndugu. Tunafanyaje? Ni kuendelea katika kuomba, manake hatuachi juu ya kuomba juu ya ndugu kwa ndugu. Na pia tunajitahidi kufikia mahitaji ya watakatifu. Tunaangaliana sisi kwa sisi. Tunajitahidi kufikia mahitaji ya watakatifu na kuangaliana sisi kwa sisi. Tunaangaliana sisi kwa sisi. Unajua ni maandiko inasema wakati mwingine ukihubiri mtu anasema so ina maana kwamba walio nje ambao si wa kwenu msiwaangalie. Paulo aliweka kipaumbele, si tulisema Jumapili. Kipaumbele ni jamii ya nani? Ya waaminio. Haleluya. Hicho ndio kipaumbele cha jamii ya waaminio. Umeshawahi jua? Hebu sikia. Nikuibie siri. Wakati unapoombea kanisa, maombi ambayo yanaweza kuwa na impact ni unapoombea kanisa la mahali kwa mtu unayemjua, kuliko kung'ang'ana unamwombea mtu wa Tanzania ambaye humjui. Utakuwa unapoteza muda mwingi wakati ambapo ungeombea unayemuona kwa macho. So ni muhimu sana kuombea sisi kwa sisi kwa bidii na kutumikiana kwa bidii. Haleluya. Ndio unaona mtu amefocus kanisa la Tanzania likue, likue kabisa, Bwana tenda kitu, na kwako lenyewe uliombei lako laliombea dakika mbili, lakini huku nje unaomba kwa bidii kweli, unataja. Si hivyo. Maombi inayoleta impact, inayoleta kitu ni wakati ambapo, maana ninapoombea ndugu Matthew naomba mpaka nikutarajia kuona mabadiliko kwake, si ni kweli? Sasa unaombea mtu wako Tanzania, hata anapobadilika wewe wajua? Hujui. Lakini ninapoomba kwa ajili ya ndugu Joshua, ninapoona ukuaji, naona, na ninapoona ndio nasisitiza kweli, ndio ninaendelea mpaka ni make sure amefanyaje, amekuwa bora na bora na bora zaidi. Haleluya. So ni muhimu sana kutumikiana waamini kwa waamini, haswa kwa kanisa la mahali. Utumishi wa mwamini kwa wengine lazima uwe ni kwa upendo. Andika. Andika, utumishi wa mwamini kwa wengine lazima uwe ni kwa upendo. Utumishi wa mwamini kwa wengine lazima uwe ni kwa upendo. Yaani uwe na nia njema unavyofanyaje, unapohudumia wengine. Utumishi wa mwamini kwa wengine lazima uwe ni kwa upendo. Unatoa kwa ajili ya viongozi wako. Nimesema utumishi wa mwamini kwa wengine lazima uwe ni kwa upendo. Alafu nimesema nini? Unatoa kwa ajili ya viongozi wako na kwa waamini wenzako. Unatoa kwa ajili ya viongozi wenzako na kwa ajili ya waamini wenzako. Unatoa kwa ajili ya viongozi wako na kwa waamini wenzako. Bwana, Bwana. Unajua tukitaka kuanza kwenda katika matendo, hapo ndio utasikia kuna kisungumkuti. Unahitaji kutoa kwa ajili ya viongozi wako na kwa ajili ya waamini. Ununua sudi kwa ajili ya mwamini mwenzako. Unaweza nunulia mchungaji wako sudi. Haleluya. Unanunulia kiatu. Unaweza angalia, naona hana kitu fulani, nikamnunulia. Naweza angalia mwamini fulani. For example, kuna sitataja hiyo, lakini kuna ndugu yuko hapa aliniambia, tata, mama, acha nitumie dada. Dada fulani kanisani, tangu tumekuwa na kipindi cha corona, amekuwa akijitoa sana. Anakuja, hakosi kukuja, jioni unamwona ndio huyo. Akasema kwamba atamnunulia kitabu ya kufanya kuandika nini? Notes. Unajua nilihisi kitu kweli, huyu mtu ameona mbali sana, si ni kweli? Ameona na anataka kuwajibika kwa ajili, na nimesema hivyo sasa itabidi aharakishe, si ni kweli? So asilale. Aliyesema hilo aharakishe, anunue kitabu. Huo ndio upendo. Naangalia naona fulani ana kitabu, hii kitabu ni kidogo sana. Nahitaji kumnunulia kitabu kikubwa chenye kitaisha haraka. Najitoa kwa ajili yake. Huo si upendo jameni? Haleluya.
Amen.
Si ununue kwa ajili ya kujipepa. Kuwa na nia safi. Kuwa na nia safi. Unajua unaona ile kiatu fulani amevaa. Bwana, mimi nilimwangalia tu. Na by the way, wakati unafundishwa hata ukininunulia kitu ukatoka hapa, wacha kufika huko nje kwenye ulienda kushiriki kusema wewe ndio ulifanya tukafikia penye tulifika. Haleluya. Wacha kusema ujue hata walikuwa hawana kitu fulani, mimi ndio nilinunua. Wewe utakuwa ulifanya si kwa upendo wa Mungu, na sasa hiyo hauna duso mbele za Mungu. Haleluya. Maana umetaka wanadamu wakupe pongezi, watoe mshahara kwako, watoe tuzo kwako.
Yeah. Eh, si ndio?
Eh? Ya. Awangekuwa penye wako. Maanake unataka kuonekana machoni pa wanadamu, na kwa sababu hiyo utalipwa na wanadamu, na kwa Mungu hautapata tuzo. Haleluya. Utapataje taji? Utatuzo vipi?
Shida yetu tunapenda ile kusifiwa.
Kusifiwa.
Yeah, yani upewe. Hey,
So unakuwa unafanya kwa nia mbaya.
nikipotea tu wataumia.
Mm.
Hata Yesu alizungumza hapa kwa Mathayo. Ukiwa kwa Mathayo 6. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao.
Yeah. Yeah.
Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Mm. Yeah. So kuamini naweza nika anyway, wacha niseme mfano. Nimesema nimetoa notebook nzuri nikampa ndugu Charles mbele yenu. Hapo kinachoangaliwa na Mungu ni msukumo ambao umesababisha nimpatie. So naweza fanya machoni penu ninyi, lakini msukumo wangu si katika kujionyesha. Msukumo wangu ni kutoa shukurani, ni upendo. Yaani nasikia huyu jamaa vile anavyowajibika, nasikia kufanya kitu kwa ajili ya maisha yake.
Imetoka ndani yako yani.
Ya, imetokea ndani.
Yeah, ina
Ya. Lakini nikifanya ili waone kwamba nimefanya. So ndio unasikia Mungu anachachi nini? Anatazama moyoni. Ya, anaangalia moyo huo uliotoa, umetoa. Unaweza toa kiasi kikubwa, lakini umetoa kwa kufanyaje? Kwa nini imekusukuma ufanye hivyo?
Hata niko na beshte lakini hata nilikuwa naambia ndugu anakupeleka na akikutafutia kazi by the way unaenda, yeah, unaenda, lakini matamshi yenye anaongea, kama uko na roho nyepesi unaacha hiyo kazi.
Ya. Na kutafutia kazi, eh? Unaiacha.
Juu anasema, "Oh, mimi nimekutoa, nimetoa mtu kwa shida." Sasa unajua anaongelea mwingine na wewe uka hapo, si ndio?
Haki.
Si sasa yani wewe kama ni mtu mwenye una reason, unaona tu anawajumuisha wote.
Bwana.
Oh, hata anipigii simu siku hizi, Kuja nitakutana mimi tena. Ah, surely for real utaendelea kufanya kazi.
Ay, ay, ay.
Si afadhali ukae. Eh? Mtu anaongea hadi kuhusu mwingine mwenye alimtafutia na wewe uko hapo.
Ya, si vizuri. Ya.
Si kuna kitu una feel, yani
Anakusema hata wewe.
Anakujumulisha.
yeah.
Kisii.
Ukiwa ni mtu mwenye una reason unaona hata mimi niko kwa hii squad. Lakini yenyewe kukutafutia anaweza akakutafutia. Lakini sasa matamshi, mimi inanikumbushanga roho.
Hata tu hivyo anamaanisha huyo mtu kama anaongea huyo mwingine kama wewe uko.
Si ndio? Na sasa kama siko,
Hata wewe ukitoka mwingine akikuja ataongea the same.
Ataongea hivyo hivyo exactly. Ataongea the same.
eh?
Kuna mama mwingine alikuwa anaajiri wafanyikazi.
Eh.
Sasa mmoja aliharibu microwave.
Eh.
Unajua aliambia nini mwenye alikuja? Kuna msichana hapa aliingiza tu vidole zake 10 zote kwa microwave yangu na kuharibu.
Eh.
Niambie hata wewe ukiharibu, atasema hivyo kwa mwenye Ah.
Eh.
Lakini naweza sema hivi, mfano hata kama mtu atasema, kwa mfano nataka kuwajibika kwako, then akaongea. Usikatae uwajibikaji wake sababu ataongea.
Ah,
Hana shida.
Ya.
Mfano unataka kazi, unataka kazi mfano. Umekuja ukanitafutia kazi, alafu uende ukaseme, no problem to me. Maana mimi nachukua ile uwajibikaji wako whichever it is.
Na kuendelea mbele.
Wewe thawabu yako wewe utajua mahali utaipata. Lakini mimi siwezi kosa kukubali ule uwajibikaji wako.
Ni kama ukipeleka mtu kazi, alafu huyo mtu afanyi vile ulitarajia, alafu unaenda kwa tajiri unamwambia hata huyo mjamaa bwana nilifikirianga ni mzuri, nimeona si mzuri, naona tu mwachishe kazi.
unajua naye, si ndio? Nasikia nimefutwa.
Alafu tajiri naye anasemaje?
Na kuna wenye kuhangaika. Wacha.
Nitapeleleza maana mimi nimeangalia sijaona ubaya wake.
Eh.
Sasa unakuwa umeaibika. Sasa chapa, unachapa job.
Si ndio?
Eh.
Huyo asemange nao unasonga mbele.
Eh.
Akisema nao unafanya maendeleo. Akisema nao unashiba, si ni kweli? Yeah.
Nasikia shida hivyo tu.
Mimi nimesha experience. Unapeleka mtu kazi. Wewe unaona kwako utaona ni mbaya, lakini tajiri kama hajampata na makosa hamfuti kazi. Kazi tu.
Ndio si vizuri kuchochea hata huko mahali unafanya.
Yeah.
Fanya tu kazi bana. Si kuchochea huko.
Yeah. So haya mambo yote tunayozungumza yanapatikana. Yote haya yote yanapatikana tu kwa kanisa la mahali, yaani kutumikiana katika upendo na kuwajibika, kutoa kwa ajili ya ndugu nini na nini. Haya yote yanapatikana katika kanisa la mahali. Unafaa kujitoa katika kanisa la mahali, na unapokuwa umekuwa katika ukuaji ndipo utajitoa. Ama wacha ni kama unaandika andika kwamba haya yote yanapatikana tu katika kanisa la mahali. Maanake kwamba unafaa kujitoa katika kanisa la mahali. Unafaa kujitoa katika kanisa la mahali, kuwajibika, jitoe, jitoe, kuwa na shauku kabisa, kuwa na kuwaka moto utumishi ndani yako. Alafu unaweza andika kwamba unapokuwa katika ukuaji ndipo unajitoa kwa kuwatumikia wengine. Yaani mtu anapokuwa katika ukuaji ndipo utaona sasa ameanza kujitoa kwa kuwatumikia wengine. So manake tutakapoona ukianza kuwatumikia wengine, hiyo inadhihirisha ni ukuaji. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye anakuwa utaona akianza kuwatumikia waamini wenzake. So unapokuwa, nimesema unapokuwa umekuwa katika ukuaji ndipo utajitoa kuwatumikia wengine. Unajua mtu ambaye hajakuwa akiwatumikia wengine atakuwa amejaa unafiki mwingi wa kutaka kujionyesha. Lakini mtu ambaye ameanza kukomaa, kukua katika ukuaji, utaona anapowatumikia wengine hahitaji sifa za kutoka kwa mtu yeyote. Haleluya. Kuna mtu alisema mahali, kama wewe unaenda kanisani na unataka usifiwe, basi
Umepotea.
uko mbali sana. Haleluya. Kama unaenda kanisani unataka usifiwe, maana unaweza enda wakose kukusifu, utafanyaje? Utaacha kutumika? Ujue Bwana hata watambui wenye wanapangusa kanisani, wenye wanapepa vyombo, sisikiko wakitaja. Haleluya. Ukikojea hayo, jua kwamba unahitaji ukuaji ndani yako. Haleluya. Usingojee kusifiwa, usingojee kusifiwa. Wewe chapa kazi kanisani, fanya kazi.
Osha kanisa. Kuna wajibu mingi, kuna vitu kuosha, kuna kupanguza, kupepa viti, kupepa vyombo, kupika hizi vyombo, kuimba. Haya mambo yote yako kanisani. Fanya pasipo kutarajia mtu akupongeze. Haleluya. Akikupongeza well and good, asipokupongeza songa mbele.
Wela
Haleluya. Maana kuna
wasipotaji hawapiki, hawapiki,
watu wasipotajwa, asipo. Kuna post niliona mahali, si ni ya mtumishi, si ni ya si kama ni nani, ni ya Chris aliandika, sijui nilisoma kidogo mahali alizungumzia, sijui alikuwa alizungumzia kuhusu kuna ndugu alipendezwa kuja kanisani, sijui kwake, akakuja akafika mahali akawa akuji. So alipomuona akamkuta akamuuliza, kwa nini ukuji bana? So kumbe lengo lake alikuwa anataka akija kanisani apewe pulpit. Sasa amekuja kanisani apewe pulpit. So lengo lake ilikuwa ni nini? Pulpit.
yaani aonekane
Ya, anataka kufundisha. Nilisoma kitu kama hicho. So angalia nia ya huyo mtu ni nzuri kweli? Maana kuna watu kama hao, anataka akija apewe uongozi kanisani. Asipopewa uongozi anafanyaje? Ataondoka.
akasirika.
Anakasirika. Haistahili hivyo. Mtu ambaye anakuwa vizuri, nakwambia utaona akitumika. Mtu mwingine niliona soma post ya mtu anasema kama huwezi kuwa mwaminifu kwa yale madogo, utakuwaje mwaminifu kwa yale makubwa? Sasa kama huwezi kuwa mwaminifu tu kwa vitu vidogo vidogo tu vinavyoonekana, utaaminiwaje kwa kile ambacho ni kikubwa zaidi? Haiwezekani, si ni kweli? Kuwa mwaminifu kwa yale madogo kwanza. Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo kanisani hufai kuambiwa, kama tu kupangusa viti, kama kupangusa kanisa. Hivyo unafaa uambiwe kweli, kusema tu kweli. Mtoto nyumbani, huyu mtoto wacha nitumie huyu huko, huyu. Kunawezekana mkikula chakula, hawezi toa vyombo kwa meza, hawezi rokota ukali imeanguka chini. Lakini atakapoendelea kukua, akiona mkiendelea kufanya, maana anajifundisha kwenu, kujua kwamba anakuwa, ni wakati atamaliza, anapepa vyombo, anapeleka jikoni, anarokota huo uchafu nini na nini na nini, anakuwa, si ni kweli? So hata utakuta si wewe unayemwambia, ni vitu ambavyo amekuwa akijifunza kutokea kwako. Haleluya. So kuna vitu vingine huo hungojei kuambiwa, ni vitu ambavyo unaona na macho kabisa na stahili tu kufanya, kwa sababu kama unakuwa vizuri katika ukuaji wa kiroho, kuna vitu utaambiwa, kuna vitu utaanza kuvifanya, na kwa sababu hiyo utasaidia hata uongozi wako kuweza kukuthamini na kukupa mahali ya kwamba shikilia hii position, maana naona kabisa hii position unaifanya vizuri. Haleluya. Lakini tuna mtu anakaa tu, hata tu kupepa vyombo hawezi. Unajua bwana, kungojea kila kitu ambiwe ni balaa. Kusema ukweli ni ngumu by the way. Hata anayekuongoza kila siku tu akwambianga. Nafikiri hata wale mnafanya, yule ako kazini unafanya kazi ya kuishi. Kuna matajiri wengine wanafika mahali wanakuambia, si umekaa hapa na mimi umesoza, sasa umejua. Sasa mambo ya kukula hapa mimi usiniulize. Wewe unafaa ujue fridge haina chakula, pika list. Jioni tutakula nini kila, wewe ndio mpangiliaji. Sasa wewe ndio kila kitu. Akikuta fridge haina nyama, anakwambia leo wewe ndio wewe unapanga, lakini mimi leo nina kiu ya nyama, kwa mpangilio wako ongeza nyama ya nguruwe pale. Hapo namwambia hiko, utajua ujui. Si ni kweli? Utajua ujui, maana ni wajibu wako ulikuwa ufanyeje? Ya. Sasa utakuwa unarudi mtoto ama unarudi mtu mkubwa, mkomavu. So ukuaji wetu utadhihirisha katika kujitoa kwetu. Ama tunapojitoa inadhihirisha ukuaji wetu. Ukuaji wetu. Tunaitwa kuwajibika kwa maisha ya ndugu. Kunaitwa kuwajibika kwa maisha ya ndugu. So lazima uwe kuwajibika, uwe ni endelevu katika makusanyiko ya kanisa la mahali.
Kuwajibika huku kunafaa kuwe endelevu. Ni lazima uwe ni endelevu katika makusanyiko ya kanisa la mahali. Inafaa iwe ni endelevu. Kuwajibika huku, yani kuwajibika kwa maisha ya ndugu, lazima uwe endelevu katika makusanyiko ya kanisa la mahali. Kuwajibika kwa maisha ya ndugu lazima uwe ni endelevu katika makusanyiko ya kanisa la mahali. Iwe ni endelevu. Si kitu unafanya leo kesho unachoka. Unafanya bila kuchoka, unafanya kuendelea.
Chukua ra. Chukua. Oh, ni yangu.
Kuwajibika kwa maisha ya ndugu lazima uwe endelevu katika makusanyiko ya kanisa la mahali. Yaani iko hivi, kama nafanya kazi hapa, najitoa kwa hili kanisa, hata nikienda kwa lingine nitaendelea, by the way, si kweli? Nitaendelea tu kufanya kama vile ninavyofanya kama kawaida. Hata kama ni hapa, endelea, endelea kuwajibika kwa ajili ya ndugu, ajibika kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Ya, hatuchoki, hatulekei. Tunafanya kazi. So mtu anapoamini mara moja anafaa awe katika kanisa la mahali. Andika kwamba mtu anapoamini mara moja anafaa awe katika kanisa la mahali. Mtu anapoamini mara moja anafaa awe katika kanisa la mahali. Niangalie ni saa ngapi hapo niangalie. Mtu anapoamini mara moja, mtu anapoamini mara moja anafaa awe katika kanisa la mahali. So unaona, mtu anapoamini tu pap, ni sawa. So umeelewa? Mtu akiamini hivi pap, anafaa awe wapi? Awe wapi?
Katika kanisa la
Na unajua, basi unajuaje mtu ameamini? Ni rahisi sana kujua mtu ameamini kulingana na vile anavyopokea ujumbe. Haleluya. Kuna wale wanapokea ile ya unafiki. Wewe una Roho Mtakatifu utajua huyu ni msisimuko tu. Na kuna mtu ambaye atapokea na pia ndani yako kabisa utashuhudiwa na Roho kwamba huyu amekubaliana kabisa na injili ambayo umempatia. Na zaidi ya yote kujua kwamba amekubaliana ni namna atakavyokufuatilia. Haleluya. Utaona mwenyewe anakufuata hapa na pale, anataka zaidi kujifunza kwa kile ulichomwambia. Ana kiu. So anahitaji moja kwa moja. Yaani si jambo la kuspare mtu. Moja kwa moja anafaa apelekwe kwa kanisa la mahali. Anafaa apelekwe kwa kanisa la mahali ili awe familia moja na mahala pale. Aendelee kufundishwa zaidi na zaidi. Ukimwachilia tu, hata for example wakati umemhubiria mtu ameamini, maana ameokoka, huenda umeona nikimwambia twende ataleta shida, maana haendangi mahali. Kuna namna ambavyo utakuwa unamshawishi kila wakati mnapokutana, usimwachilie. Mshawishi mnapokutana, ukimfundisha, mshawishi kwamba unahitaji sasa uwe na familia, unahitaji uwe na familia. Wewe ni umehama kutoka ufalme umeingia katika ufalme mwingine. Unahitaji uwe mahala ambapo panastahili katika familia yako ili uendelee kufundishwa katika masuala ya rohoni. Haleluya. Ujue nini maana ya ule wokovu ambao umeupokea. Utaona kabisa inakuwa hivyo. Inakuwa hivyo.
Mama pesa. Hata si moto.
So namaliza hivi kwa leo, maana tutaendelea na Jumapili chai. Sababu mojawapo, andika kwamba sababu mojawapo inayoweza kukufanya uwache jambo fulani ni sababu mojawapo inayoweza kukufanya uache jambo fulani ni kukua unaenda kwa ibada. Yaani hiyo ni sababu mojawapo. Sababu mojawapo inayoweza kukufanya uache jambo fulani ni kukua unaenda kwa ibada. Yaani ulikuwa uenda mahali fulani, ukaacha kufanya, au nilikuwa nifue, nilikuwa nifanye kitu fulani na nikaacha kufanya. Yaani kama kuna sababu mojawapo inayoweza kufanya ukawacha kufanya ulichokuwa ufanye Ni kwa sababu unaenda katika ibada au unaenda kwa ibada. Unaenda kwa ibada. Ndio sababu huwa anapendezwa na watu ambao ama mama ambao unasikia mama fulani ameenda wapi? Ameenda kwa maombi, ameenda kwa ibada, ameenda kwa kanisani kuomba. Na si alikuwa amejua tu tulikuwa tufanye hivi. So maana yake amewacha mkusanyiko wenu kwa sababu ya nini? Ya ibada. Ametambua maana yake kwamba siku yangu, andika kwamba siku yangu ya ibada, siku yangu ya ibada lazima iheshimike kwako sana. Siku yangu ya ibada lazima iheshimike. Siku yangu ya ibada, hii siku inafaa kuheshimika sana na kutambulika kwako na kwa walio karibu nawe. Siku yako ya ibada inafaa iheshimike kwako sana na kutambulika kwako na kwa walio karibu na wewe au walio karibu nawe. Hapo ndio tumemalizia leo. Siku yako ya ibada inafaa iheshimike kwako sana na kutambulika kwako na kwa walio karibu nawe. Haleluya! Hiyo siku inafaa iheshimike kwako na kutambulika kwako, na hata walio karibu na wewe wanafaa waijue hiyo siku. Haleluya! So si jambo la siri hapo. Si jambo la siri, ni kitu ambacho kinafaa kitambulike kwako. Malizia pale, tutaendelea